Bwana unastahili. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru.
Kusimama mahali hapa. Ninamheshimu Mungu sana sana kwa ajili ya mtumishi wake kuniruhusu nitumie haya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na nyie pia ni watu wa maana katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Nitangulie na kusema majina. Naitwa Pastor Boniface Mutisya, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimetoka jimbo la Kitui kule Ukambani. Haleluya. Huko ndiko tunamuinua Bwana. Tumemuona akiwa mwaminifu sana ndani ya maisha yetu. Tumemuona Bwana ambaye hata siku moja hutadhubutu kumwacha. Haleluya. Nimeoa, niko na kipenzi kimoja na tunapendana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na vijana wawili, ni mapacha na tunafurahia Bwana. Wako na miaka 28. Ninamtukuza huyu Mungu kwa maana amenifikisha kwa mara ya kwanza pande hii ya Tausa. Nimekuwa Voi miaka karibu 3.5. Nilikuwa ninafanya na Kenya Railways, lakini nikatoka mwaka wa 2006. Kwa hivyo Voi ninaijua, lakini sijawahi kuja hapa Tausa. Kwa na marafiki wengine walikuwa wananiambia Mbololo, kumbe hata Tausa, Mbololo iko ndani ya Tausa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mchungaji ninampenda. Sababu za mimi nimpende ni ya kwamba anapenda Mungu. Haleluya. Nashukuru Bwana pia kwa yeye na mke wake kipenzi chake wameniruhusu nikayatumia haya madhabahu. Ninashukuru Mungu sana. Niruhusu nilete salamu za askofu. Jumapili iliyopita tulikuwa kanisani na kanisa pia wote nikawaambia nitakuwa Voi na nitaabudu Tausa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sipokeeni hizo salamu ni zenu. Haleluya. Ninahisi uwepo mwingi wa Bwana katika haya madhabahu. Na wapendwa, sichukulii tu kawaida kuwa mahali hapa. Ninajua kuna kitu moja Bwana anaenda kutenda, ni kwa ajili ya wewe. Huja kuja bure. Hebu mpatie mtu salamu, mpatie hai, hebu mwambie sio bure kumtumikia Mungu. Kitabu cha Zaburi 54 na mstari wa 10 inasema, siku moja katika nyua zangu, siku moja katika nyua zangu ni bora kuliko miaka 1000 pale nje. Haleluya. Wapendwa, kuna uwepo mwingi sana, kuna matumaini mengi sana tunapokaa chini ya uvuli wa Mungu na tunaendelea katika jina la Yesu. Ninajua siku chache zinapokuja ili kanisa haitakuwa vile ilivyo, kwa maana Bwana hatatenda. Yeye alisema tukimuinua atavuta wengi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niongezee sauti. Haleluya. Jana tulikuwa na hafla pale Voi, kuna kikundi tulikuwa nacho miaka karibu 22 iliyopita, na tukatafutana tukasema tutakula mbuzi jana. Na ndio nilimpigia mchungaji nikamwambia ningependa na kuomba uje ushiriki nasi na utuombee. Na walikuja na mama na tumeheshimika sana mchungaji, ninawashukuru sana. Niseme kwa mwezi mmoja, miezi mbili iliyopita, nimekuwa na msukumo. Sema msukumo. Nimekuwa na msukumo.
Mfumo wa kufundisha sio kuhubiri. Haleluya.
Amen.
Na sijui kama mchungaji hao watu uliwaambia ninakuja kufundisha, naona kila mtu ameshika karatasi, wengi wameshika na wengine wameshika Biblia. Jamani, jipatie makofi kwa ajili ya Yesu. Ni kwa nini nimependa hasa kufundisha kanisa? Kwa maana watu wengi wanapotea. Hosea 4:6, watu wangu hupotea kwa kukosa ufahamu, kwa kukosa mafundisho. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 2:44, naomba unisomee pale. Matendo ya Mitume 2:42, ile atakayefika nisomee, kama mtu wa kwenda haraka.
Wakawa wakidumu katika fundisho
Wakawa wakikaa katika fundisho la mitume na katika ushirika.
la mitume na katika ushirika,
Hebu fika pale. Wakawa wanakaa katika mafundisho na ushirika wa mitume. Hebu endelea.
wakiumega mkate
Wakiumega mkate
na katika kusali.
na katika kusali. Patie Bwana sadaka ya makofi. Hili ni kanisa la kwanza, na Biblia mahali tumesomewa na kasisi, watu wale wapendwa wa Kristo wa kwanza walikuwa wanakaa pamoja, walikuwa na ushirika, walikuwa wanamuomba Mungu. Biblia inasema walidumu.
Amen.
Ambia mtu adumu katika ushirika.
Adumu.
Tunapofundisha maudhui moja ya kufundisha ya kwamba hautakuwa mtu wa kigeugeu katika Ukristo, hautakuwa mtu wa kuyumbishwa pale na pale na kubewa na mafundisho yasiyo ya kiungu. Patie Bwana sadaka ya makofi. Na ninajua tuko na wakati,
Yes.
neema itatutosha.
Amina.
Adhuhuri ya leo niruhusu nifundishe zana zetu za vita, weapons of our warfare. Haleluya!
Amen.
Wapendwa, tulipookoka tumepewa zana za kivita. Hatupigani tu na mwili huu, hatupigani na macho, hatupigani na midomo. Tumepewa weapons of our warfare, na ndizo zinatufanya tukae katika wokovu tukiwa tuko na misingi, kwa maana Biblia imesema tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii, na pale sisi hatubanduki, kwa maana tunaye Yesu ambaye alishinda kifo, alitingisha kifo na akafufuka siku ya tatu. Ninakushukuru Baba mwema, kwa maana wewe mwema kila wakati. Naponinena lili neno lako na kufundisha Bwana, naomba ukafungue macho ya rohoni ya watu wako wakaweze kuyapata haya mafundisho, kwa maana inawafaa katika Ukristo. Kwa Yesu Kristo ninaomba na pia kuamini. Patie Bwana sadaka ya makofi. Biblia inasema kitabu cha Wakorintho wa pili na mstari wa 5, Wakorintho wa pili kifungu cha 5 mstari wa 17. Biblia inasema, na imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wapendwa, tulipookoka sisi ni viumbe vipya, na kuna vitu, kuna zana, kuna weapons tulipewa za kupigana vita. Nitapoongea mambo ya zana za kivita, ningependa nichukulie kama jeshi, maaskari wetu wa Kenya wanakuanga na bunduki, wanakuanga na guruneti, wanakuanga na risasi, na vivyo hivyo Mkristo naye anahitaji kuwa na zana zake za kivita za kumpinga yule shetani katika jina la Yesu. Na Naomba tukasome kwanza, tuanze pale na kupatia tu utangulizi. Wakorintho wa pili kifungu ni cha 10 na mstari wa 3. Ningekuwa na mtu mzuri wa kunisomea mchungaji kasisi angepumzika. Unajua anafanya kazi nyingi sana kwa ajili ya nyinyi. Hamwezi kuona. Hamwezi kuona. Haleluya. Wakorintho wa pili chapter 10. Hamjaniimbia Kitaita, mtaimba baadaye. Kuna mtu amefika 3 ama mimi nisome? Amesema 10 mstari wa 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Aha. 4. Maana silaha za vita vyetu ndizo ninaongea hapa, si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Haleluya. Maana tu katika huu mwili hatupigani na huu mwili. Huu mwili ni wa damu, huu mwili uko na nyama, lakini Biblia mahali nimesoma inasema ingawaje tunaenenda katika huu mwili, vita vyetu sio za mwili na damu. Vita vyetu, zana zetu za kupigana, Biblia inasema zina uwezo wa kuangusha ngome, zina uwezo wa kumpiga shetani, zina uwezo za kuharibu uganga, zina uwezo wa kuharibu kila magonjwa. They are powerful, they are carnal.
Yes, yes, yes.
Hata zimepita zile za wanajeshi wetu. Patia high five, mwambie zimepita.
Zimepita.
Biblia inasema zina uwezo katika Bwana za kuangusha ngome, za kumpiga shetani. Haleluya.
Amen.
Na ndio hizi zana zilipewa mtu wa Mungu anaitwa Yeremia. Nisomee Yeremia 1:10. Sikia Biblia inasema. Yeremia 1:10. Wasomi wa Biblia wako wapi? Leo tunafundishana na najua hakutakuwa yemeni mingi sana, lakini nataka nikuandae Mkristo. Uache na kuyumbayumba. Leo uko hapa KH, uko SK, sijui uko Full Gospel, uko wapi, umepeleka mchanga, umepeleka kuku. Kwa maana wengi tumechanganyikiwa, nasi sio watu wa kuchanganyikiwa. Mpatie mtu high five, umwambie sisi sio watu wa kuchanganyikiwa. Sisi ndio tuko na jibu ya nchi. Kuna mtu amefika? Hebu nisome.
Angalia,
Angalia,
nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme,
nimekuweka juu ya taifa. Angalia mtu wa Mungu, angalia wewe, nimekuweka juu ya taifa, nimekuweka juu ya madhabahu ya kishetani, nimekuweka juu ya madhabahu ya uchawi. Hebu soma.
ili kung'oa
Ili kung'oa na kubomoa.
na kubomoa na kuharibu.
Hebu fika pale. Nimekuweka juu ya mataifa ili ukang'oe uchawi, ili ukang'oe nguvu za giza, ili ukang'oe hata madharau. Unajua mambo mengine inataka tu uongee kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa vitu vya kupigana. Mpendwa, ukipigana na huu mwili utashindwa. Uking'ang'ana na huu mwili wa damu utashindwa. Lakini tumeambiwa tumepewa silaha ziko na uwezo wa kubomoa, wa kuangusha kila ngome katika jina la Yesu. Na utakuwa unatembea ukiwa mshindi. Huwa utaogopa uchawi, hautaogopa waganga, utaogopa ushirikina katika jina la Yesu. Nataka tuende polepole. Zisipoisha nitakuja tena revival.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hizi zana zetu za vita, namba 1, jina la Yesu.
Oh, the name of the Lord. Ninashukuru nilipoingia mahali hapa, kasisi ni kama waimbaji walikuwa wanajua ninakuja kufundisha nini. Nilikuwa nasikia jina la Yesu ni ngome yangu, litamkapo jina hilo ngome nyingine sina. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu kama jina la Bwana. Mithali 18 na mstari ni wa 10. Bible inasema jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wanakimbia na wakawa salama. Hebu mtu anisomee. The name of the Lord is a strong tower. 18:10.
Jina la Bwana ni ngome imara,
Jina la Bwana ni ngome imara, mpendwa,
wenye haki huikimbilia
wenye haki huikimbilia na wakawa salama.
akawa salama.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwenye haki katika nyumba aseme amen. Bible imesema jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wanalikimbilia na wakawa salama. Kuna mtu hapa anakimbilia jina la Yesu. Jamani, hii ni zana la vita. Is a weapon of a warfare. Call upon the name of the Lord. Uko mgonjwa, mwambie Bwana Yesu, niponye. Yesu, kwa mapigo yako nimeponywa. Umesema hakuna uganga, hakuna uchawi katika Yakobo, katika Israeli. Jina la Yesu ni ngome imara, jamani. Na unajua tunapoongea ngome, watu wengi hawaelewi. Ngome ni mahali yani pamejengwa, yani hata risasi haiwezi fika. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wanalikimbilia. Haleluya. Nimesema hiyo iko chini ya jina la Yesu. Wapendwa, tumekosa kupata baraka zetu kwa kutotumia Biblia visivyo. Haleluya. We need to use the name of the Lord. Kila mahali tumia jina la Yesu. Watoto wako wameshindwa, sema kwa jina la Yesu. Biblia imesema tutakuwa nyuma, tutakuwa kichwa. Haleluya. Tumia jina la Yesu. Mpatie mtu high five, mwambie jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wanalikimbilia na wakawa salama. Samueli wa kwanza 17:43 na 45. Tutamaliza tu, tuko mbali. Kumaliza nitakuja tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikitembea nikaona Tausa sio kubaya, mimi nasikia kuna njaa, lakini naona ni kuzuri. Mchanga ni mzuri ama kuna kuanga na joto sijui. Mtaniambia baadaye. Haleluya. Ama hamtaki kulima? Mnangojea amani. Samueli wa kwanza. Nani amefika? Somee mchungaji.
Mfilisti akamwambia Daudi,
Mfilisti akamwambia Daudi,
"Je, mimi ni mbwa
je, mimi ni mbwa
hata umenijia kwa fimbo?"
hata umenijia na fimbo?
Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Filisti akamlaani Daudi kwa miungu mingine.
Mfilisti akamwambia Daudi,
Filisti anamwambia huyu ni adui, anakuambia sasa. Sikia. Endelea. Tuendelee.
"Njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani
Njoo huku kwangu, nyama yako nitakuua na nipatie ndege wa angani
na wanyama wa mwituni."
na wanyama wa mwituni.
Ndipo Daudi akamwambia yule,
Nataka hapo, na ndipo Daudi akamwambia Goliathi,
"Wewe unanijia mimi na upanga
wewe unanijia mimi na upanga na mfumo na mkuki.
na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi,
Aha, pigia Yesu makofi. Unanikujia na mikuki, unanikujia na vitu mingi, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi ambao unaidharau. Endelea usikie.
Mungu wa majeshi ya Israeli
Mungu wa majeshi ya Wakristo ataosa uliowatukana, uliowadharau.
uliowatukana." Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, siwaambie mtu tumia hii jina vizuri.
Tumia hii jina vizuri.
Tumia hii jina na utaona magonjwa yametoweka, umasikini umetoweka, madharau imetoweka, watu watakuheshimu. Utakuwa unaitwa heri katika huu mji. Unanikujia na uchawi, unanikujia na ushirikina, unanikujia na panga, lakini ninakujia kwa jina la Yesu ambao ni ngome imara, wenye haki wanakimbilia na wakawa salama. Haleluya. Matendo ya Mitume 3:1-6. Huyu ni Daudi wakati walikuwa kwa vita, akaona ndugu zako wamedharauliwa. Sauli akamwambia, hata wewe kijana wachana na kiherehere, au jamaa ni mtu wa vita tangu utotoni, wewe sio mtu wa vita, ulikuwa unachunga kondoo huko. Akamwambia, na mimi ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo, kuanzia leo hatutadharauliwa. Utajua siri ya kupigana vita. Siri sio mdomo. Na ndio unaona watu wengi hamtoki kwa chief. Aliniambia, alinitukana. Hauna hiyo time. Salimia mtu mwambie huna hiyo time. Hata akikutukana umeokoka. Wewe sio mtu wa kawaida. Haijabadilisha kitu. Mimi niliambia sisi hatuendagi kwa chief. Fanye nini? Simuongeze mtalani. Haya, tuendelee. Na kufundisha silaha za vita.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9.
Hebu sikia wapendwa, huyu ni Petro na Yohana. Ilikuwa ni masaa ya saa 6 pale. Walikuwa wanaenda kusali, wanatembea, wanatembea. Kabla hawajafika hekaluni pale, kuna kiwete alikuwa anawekwa pale na alikuwa amewekwa pale ili aombe, apewe pesa kila wakati, kila siku wanazidi kumpatia pesa, lakini pesa asikumtosha, pesa asikumponya, pesa asikumtoa kwa uwete wake. Hebu nataka uende pale, Petro anamwambia tuangalie vizuri. Pesa na dhahabu hatuna. Anza mstari wa 5.
Watano. Akawaangalia akitarajia kupata kitu.
Yule kiwete akawaangalia akifikiria atapewa pesa.
Lakini Petro akasema,
Ninapenda vile Petro alisema,
mimi sina fedha wala dhahabu,
mimi sina fedha wala dhahabu,
lakini nilicho nacho ndicho.
lakini nilicho nacho jipigie makofi. Mtu wa Mungu, ulipookoka kuna kitu ulicho nacho. Pigia Yesu makofi. Kuna kitu ulicho nacho na hakuna mwanadamu anaweza kukunyang'anya katika jina la Yesu, kwa ulimwengu huu na ule mwingine utakaokuwa nao. Hebu endelea.
Kwa jina la Yesu Kristo,
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
simama uende.
Simama uende. Haleluya. Petro akawaangalia, akamwambia nitazame vizuri. Huwa unaangalia watu huko, unawaambia tazama familia yangu vizuri, tazama ndoa yangu vizuri, tazama watoto wako vizuri, kesho yake ni bora. Our tomorrow is better. Petro akamwambia, hebu nisikie vizuri, fedha na dhahabu mimi sina, niangalie vizuri, lakini nilicho nacho ndicho nitakachokupa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Amka na uondoke. Hebu tumshangilie Bwana jamaa. Tumshangilie Bwana. Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Umeinuliwa sana. Oh, uliyetupenda umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Bwana wa mabwana, inua Bwana, inua Bwana. Kitabu hapo tu Matendo ya Mitume 16. Mimi ni mtu wa praise and worship. Sijui kama kuna wanaume huwa wanaenda katika National Men's Fellowship, kongamano la wanaume. Tulikuwa Kisumu last year, tulikuwa Mombasa, sikuwaona.
Ulikuwa wapi? Wamama mlienda kwa mkutano? Bwana wasaidie kuelewa. Semeni mwaka huu wa mama. Simseme vizuri wa mama. Mwaka huu tunaenda kongamano
Tunaenda kongamano kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Na wale watafika, mchungaji unipigie, mchungaji unipigie, ni wanunulie soda. Amen. Tulienda kongamano, mimi ndio nilikuwa naongoza praise and worship ya wanaume. Tulikuwa Kisumu Boys. Last year tulikuwa Shimo la Tewa. Na sisi tunaanza kujipanga na mapema. Because mchungaji, mimi sitaenda kulala kwa kitanda ya Kisumu Boys. Kwanza ya huko nilisikia kulikuwa na kunguni ya huko Shimo la Tewa. Tulikuwa tumekodesha B and B. Najipigia, kuna fridge, kuna toaster, kuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, watu, hebu ambia mtu waache kujidharau. For the Bible says in the book of Deuteronomy, I'm the one who gives power to atone. Hiyo vitu unaviona ni yetu. Wewe ni kukudaka tu, hutaki kuchukua, hutaki kugharimika. Nataka vitu rahisi, ati angalia gari kwa vitu. Nitakwambia vile inapatikana. Haleluya.
Amen.
Matendo ya Mitume 16, 15 na 18.
Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusihi.
16. Matendo ya Mitume 16, 15.
15.
Endelea.
Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusihi akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae. Akatushurutisha Paulo na Sila katika gereza.
Endelea hapo mbele.
18. 18 inasema, akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo,
Akasikitika. Na kuamuru kwa jina la Yesu, mtoke huyu.
mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Akamtoka saa ile ile. Patia Bwana sadaka makofi. Mapepo hatuna wakati yake, ni saa ile ile tunakuamuru umwache huyu msichana kwa jina la Yesu na mnaondoka. Huyu ni msichana alikuwa kijakazi na alikuwa anawapatia faida wale watumishi wake, na akawa siku baada ya siku anawafuata Paulo na Sila, na akawa anasema hawa ni watumishi wa Bwana. Lakini Paulo kirohoni akaelewa huu ni pepo chafu, akakasirika, akamwambia kwa jina la Yesu, pepo toka. Bible inasema saa ile ile ikamuondoka ile pepo. Ambia mwenzako kuna wakati wa kukasirika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usikasirike mpaka jua itue. Haleluya. Kwa maana Wakolosai 1:20 nasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia huyu pepo kwa jina la Yesu, wakatoka, mtoke huyu, na akatoka saa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ningependa ili jina ambalo tulilopewa. Kwanza hii jina kuna kitu Paulo anasema pale Matendo ya Mitume 4:12. Hebu nisomee hilo jina ndio tutoke hapo.
4:12 inasema, wala hakuna wokovu
Inasema wala hapana wokovu katika mwingine awaye yote,
katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu lililopewa wanadamu itupasalo kuokolewa.
chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo.
Ambia mtu hakuna jina ingine.
Hakuna jina jingine.
Hakuna jina ya waganga, hakuna jina ya washirikina, hakuna jina ingine wapendwa inaweza kutuokoa ila ni jina la Yesu.
Yes.
Hata wale wanaofungua leo wanajua kuna jina tulilopewa. Ndio nitoke hapo, hebu nisomee Kutoka 15 na 20.
Tatu. Patia mbili tatu, tutakuja malizia. Tuko na wakati. Yesu hakuji hivi karibuni.
23, 15, 23 inasema, walipofika mahali palipoitwa Mara,
Yeah. Walipofika mahali panaitwa Mara,
hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara,
hawakuyapata kuyanywa yale maji ya Mara,
kwa kuwa yalikuwa machungu.
kwa maana alikuwa machungu.
Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara.
Jina lake likaitwa Mara. Hiyo ni pia kukwambia jina liko na uzito. Jina linageuza, jina linabadilisha, jina linabariki. Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende namba 2. Neno la Mungu. Hiyo ni zana ya pili na kuambia inapita nguruneti. Neno la Bwana ni nyundo, oh ni nyundo. Neno la Bwana ni nyundo, oh ni nyundo. Ni maandiko nataka nikusomee. Yeremia 51 na mstari wa kwanza. Neno la Bwana. Yesu mwenyewe ni neno. Na watu wengi makanisani, Wakristo wengi wamezembea, hawataki kusoma hili neno, hawataki kuwa na uhusiano na neno. Wapendwa, neno la Mungu ni silaha tosha ya kuangusha ngome za shetani.
Amen.
Neno. Twende 51 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Bwana asema hivi,
Bwana akamwambia Yeremia asema hivi.
angalia, nitaamsha juu ya Babeli na huyo yao wakao Leb-Kamai upepo uharibuo.
Umesema Yeremia 51 kweli?
51:1. Ni hapo hapo nasoma.
Kidogo tu, kidogo. 51 kuanzia mstari wa 20.
Kwa
Pole. Wewe ndiyo shoka langu.
20 nasema,
Hebu sikia 20, silaha ya kutosha.
wewe urungu langu na silaha
Wewe urungu langu na silaha zangu za vita.
zangu za vita, kwa wewe nitawavunja-vunja
Kwa wewe nitavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme.
na kwa wewe nitaharibu falme.
Wewe urungu langu. Neno la Bwana lina nguvu. Neno la Bwana linabomoa uchawi. Neno la Bwana pia linapanda.
Amen.
Wewe umejengwa katika misingi ya neno la Bwana na kuwa rafiki wa kusoma maandiko.
Amina.
Salimia mwenzako, mwambie awe rafiki wa kusoma maandiko. Wale ambao wamesoma Biblia tangu Jumapili wainue mkono, waweke chini. Niko na hakika kuna mtu tangu Jumapili kasisi, leo ndiye ameshika Biblia. Inua mkono, rudisha chini. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, na ndio maandiko inasema katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105. Neno la Mungu nisomee pale. Inasema neno la Bwana ni taa ya miguu yangu. Mpendwa, unapotegemea neno utaenda mbali. Unapotegemea neno utajengwa kwa misingi. Neno hili ndio uumba, neno hili na ndio inasemekana pale Yohana. In the beginning there was a word. Bwana Yesu asifiwe. Umenisomea pale Zaburi 119 mstari wa 105.
Zaburi
Neno la Bwana
inasema, neno lako ni taa
inasema neno lako ni taa ya miguu yangu
na mwanga wa njia yangu.
na mwanga wa njia yangu. Mwandishi huyu akasema neno la Bwana ni taa yangu na mwanga wa maisha yangu. Mpendwa, unapotegemea hii neno itakuwa ni taa, Itakuwa ni mwanga, itakuwa inakumulikia, inakwambia mpendwa, enda pahala pale, enda pale, usiende pale, kwa maana neno la Bwana ni taa la miguu yangu, na itakuongoza kwa mahali pazuri, itakuongoza katika patakatifu wa Bwana. Mpatie Bwana sadaka ya makofi. Neno la Bwana sio neno la mzee wa mtaa, sio neno la mama wa msheleo wa mtaa, sio neno la mzee wako. Neno la Bwana ni taa ya miguu yangu. Haleluya! Ambia mtu ashikilie neno, achana na maneno. Haleluya! Napenda neno. Hii ni silaha tosha. Yesu akamwambia shetani, Mathayo 4 kuanzia 1. Sikia. Lazima ujue neno. Magonjwa ikikuja, mtu akija na vitu vyake unamwambia Isaya 54 mstari wa 17, hakuna silaha iliyoundwa kinyume nangu itafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Na kila ulimi utakainuka nitahukumu.
Amen.
You need to have the word of God.
Amen.
It has to dwell in you in richness. Sio kubadilisha.
Oh yes.
The word of God has to dwell in you in richness.
Amen.
Simsomee jamaa.
Mathayo 4 mstari wa kwanza unasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Yesu akapandishwa na Roho nyikani akiwa amefunga
ili ajaribiwe na Ibilisi.
ili ajaribiwe na Ibilisi.
Akafunga siku 40
Akafunga siku 40 mchana na usiku,
mchana na usiku. Mwisho akaona njaa.
mwisho akaona njaa.
Mjaribu akamjia akamwambia,
Huyu ni shetani mjaribu, akakuja, the tempter akakuja.
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Ukiwa wewe ndio mwana wa Mungu,
amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
amuru haya mawe yawe mkate ndio tukule. Mpatie Bwana sadaka ya makofi. Yesu angali amefunga. Watu wengi wakati mmefunga mnakasirika, ukiambiwa neno umekasirika, lakini Bible inasema Yesu angali akiwa amefunga akakutana na shetani akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza haya mawe yawe mkate. Hebu soma hapa mbele usikie.
Naye akajibu akasema,
Naye akajibu akasema, imeandikwa.
imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu.
Hebu sikia hapo. Kama hujui imeandikwa utaambia shetani nini? Kama hujui imeandikwa utaambia situation nini? Kama imeandikwa utaambia mzee wako nini? Najua kuna wamama wanafikiria kutetesha mzee, kumtukana ndio atabadilika. Nakwambia unafanya kazi ya bure. Mzee utamsaidia kwa kumwombea. Si wamama mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hatasaidiwa na kuombewa na kuonyesha upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibilisi akamjaribu. Vile wewe pia unajaribiwa. Ukijaribiwa unamwambia shetani nini? Ama unakasirika? Haleluya. Lazima wapendwa tujae neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Na ndio hii iko katika Wakolosai. Wakolosai 3:16. Hebu soma hapo. Neno. Kuanzia leo ni neno. Unasema kwa jina la Yesu. Kwa mapigo yako tumepona. Haleluya. Watoto wangu hatakuwa mkia. Haleluya. Watakuwa namba moja. Haleluya.
Inasema neno la Kristo na likae kwa wingi,
Neno la Kristo.
likae kwa wingi
Hebu sikia, imesema kwa uchache. Uliza mwenzako kwa nini upenda ikae kwako na uchache. Bible inasema neno la Kristo likae kwa wingi. Endelea.
ndani yenu katika hekima yote,
Ndani yenu katika mema yote,
mkifundishana
mkifundishana na kuonyana na zaburi na nyimbo Sema haleluya.
na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za
Neno la Kristo likae kwenu kwa wingi, kwa tenzi, kwa kufundishana, kwa kufurahi katika jina la Yesu. Tunahitaji neno la Mungu kwa wingi, sio kwa uchache. Napenda hiyo kwa wingi, in riches. Bwana Yesu asifiwe. Sinisomee mstari wa mwisho ndio nitoke pale. Niko na dakika 15 ninamaliza. Lakini haimaliziki, haishi. Nisomee pale Isaya 53 na mstari wa 5. Aisha, tutakuja malizia. Hii ikiisha Yesu anakuja. Neno, penda neno. Kuwa rafiki. Watu wengi hapa tangu asubuhi wameingia kwa WhatsApp, wameingia kwa TikTok, lakini hajapata wakati wa kusoma neno la Mungu. Na ndio unaona tuko na Wakristo wamepotoka, wazee wamepotoka, wamama wamepotoka, wanarika wamepotoka, hawana nafasi ya neno la Mungu ndani ya maisha yao. Anakuambia ni bado kidogo hautaonekana tena. Bwana Yesu asifiwe.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
alichubuliwa kwa maovu yetu.
alichukuliwa kwa maovu yetu,
Adhabu ya amani yetu
adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
sisi tumepona.
Wapendwa, tunatakiwa tuongeleshane. Ongelesha hali ulio nao, ni ya magonjwa iongeleshe, uiambie kwa mapigo ya Yesu tulipona. Hakuna kansa kwangu, hakuna kifua kikuu kwangu, hakuna sukari kwangu, kwa maana kwa mapigo ya Yesu msalabani tulipona.
Amen.
Yaani Bible inasema alibeba udhaifu wetu, alibeba masikitiko yetu, akayapeleka pale msalabani na akasema imekwisha. Haleluya. Na ikiisha imeisha. Neno la Bwana. Patia mtu tu wifi pole pole, mwambie ukuwa rafiki wa kusoma neno la Bwana. Haleluya. Hata mtu akikusengenya wachana na yeye. Haleluya. Hata akisema bwanako alitoroka wachana na yeye. Itisha Bwana hapa kwa magoti. Hata akisema watoto wako hao hataolewa, mwambie ni asante, lakini hawa ni wa Yesu, watakuwa na harusi kubwa katika jina la Yesu. Chana maneno za watu, jawa na neno la Mungu. Mimi napenda hii. Ya tatu, na kufundisha kupigana vita jamani, na kufundisha kukaa mahala ukimwabudu Mungu, usiyumbayumbishwe, usiende kwa mganga, unazo zana za vita, maombi na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana, nimesikia mlikuwa na mkesha wa kutema na shoka, nao hukuwepo. Wakati mchungaji anatangaza watu wafunge na waombe, wewe ndio unapata nafasi ya kwenda Voi. Na nimeona kuja Voi, kutoka Voi kuja hapa ni mbali. Lazima tuwe na mazoea ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na sio maombi yale tu yameratibiwa ya kanisani. Wewe peke yako nenda peke yako, ingia kwa chumba chako, tafuta muda na Bwana, muombe Bwana. Haleluya. Maombi ni ya maana kwa Mkristo. Kufunga ni kwa maana kwa Mkristo. It is a driving point tunapoendelea na wokovu. Na kufunga ni kuacha chakula tu, achana kula kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ukifungua sie tunakula sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ni cha Yona 3. Yona 3. Lazima kanisa, Mkristo ambaye anataka kuwa amejaa zana za vita, hawe ni mtu wa maombi, hawe ni mtu wa kufunga, ya kwamba anaambia milima ing'oke na iondoke, anaambia magonjwa yatoroke, anaambia uchumi wa nchi hii. Unajua hii uchumi wa nchi tunataka tuongeleshe tu. Wewe unazidi kulalamika na kuambia hakuna siku uchumi utakuja kuwa mzuri. Ala. Kwani Bible inasema nini mchungaji?
Kila siku iko na uovu wake. Pigia Yesu makofi. Ni Mungu atusaidie tupate ile misuli ya kiungu ya kukabiliana na yale mambo magumu, na tutapata afueni kwa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umenisomea?
Yona 3
Anza mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza unasema, neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukahubiri habari nitakayokuamuru.
Hebu fika hapo, ni mama pastor. Naona kama nani uko sawa. Haleluya. Bible inasema neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Mitai mara ya pili. Mara ya kwanza iko wapi? Rudi kifungu cha kwanza. Alikuwa ameambiwa aende Ninawi na kaenda zake Tarshishi. Rudi ya kwanza, nataka nikufundishe. Mimi nilikwambia niko kwa mfundisho.
Nirudi ya pili.
Chapter 1 verse 1.
Oh, chapter 1 verse 1.
Ndio unasikia mara ya kwanza. Na ndio Mungu wetu tunasema ni Mungu is a God of a second chance, anakuongelesha mara mingi. Mara ya kwanza.
Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Mitai kusema, ondoka uende Ninawi,
Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Mitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele, ukawaambie imebaki siku 40 na Tausa haitakuwepo tena.
mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake.
Turudi pale 3. Nataka nifungue akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Yona mara ya kwanza Mungu alimwambia aamuke aende Nineva, alienda zake akaingia kwa merikebu akaenda Tarshishi. Lakini Biblia inasema akiwa katika merikebu pale alimezwa na samaki na ikamtapika mahali Bwana alikuwa anataka. Pigia Yesu makofi. Nakwambia mpendwa, makusudi ya Mungu yale ako nayo ndani ya maisha yako lazima itatimia. By force, by fire itatimia. Wapende wasipende, wakutenge wasikutenge, ila wewe unataka tu ukae katika njia za Bwana. Ambia mtu kaa katika njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea pale. Yona anaambiwa nenda Ninawi. Nataka niongee Ninawi kidogo. Ninawi ni mji uko pale Mesopotamia pale. Na ule mji, kwa nini Yona alikuwa anaogopa kwenda pale? Ilikuwa ni mji ulikuwa na usherati, ulikuwa ni mji watu wanachinjwa, ulikuwa ni mji ambao ulikuwa ni mbaya, na ndio Yona alikuwa anaogopa kwenda pale. Na ndio wakati mwingine nikipata wakati nitakuja kuwafundisha the Ninevite Revival. Bwana Yesu asifiwe. Kulitokea uvuvio ambao haujawahi kuonekana katika Biblia pale Nineva. Because Biblia inasema wakati Mungu amemuongelesha mara ya pili aende Nineva, Yona alienda, na Bible inasema Ninawi ilikuwa Nineva ilikuwa ni mji wa mwendo wa siku 3, na akaenda akauambia uovu wao, akawaambia sikieni watu wa Nineva, Bwana anasema mgeukieni Bwana. Bwana anasema acheni uovu na mnirudie mimi. Bible inasema Yona kaanza safari na kaingia katika ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema watu wa Nineva wakasadiki Mungu, na hii habari ikamfikia mfalme. Nataka usome pale mstari wa 5. Wewe tukipanga kufunga hapa, wewe ndio unapanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumefunga na wewe ndio unararua chapati na kuku. Na inaitwa ile mboga ile mchunga. Jana tumekula mchunga mahali na ilikuwa tamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaki tulikuwa wapi? Na wapakwa mafuta wa Yesu.
Basi watu wa Ninawi
Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga,
wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia,
wakajivika nguo za magunia.
tangu yeye aliye mkubwa
Tangu yeye anayenyonya Hata aliye mdogo, mkubwa hata aliye mdogo.
hata aliye mdogo, Niendelee. Habari ikamfikia mfalme
Habari ikafikia William Ruto Kasongo kwa Ninawi,
wa Ninawi, naye akaondoka katika
naye akatoka mahala pake pale alikuwa amekaa ikulu, akatoka ikulu, akasikia hii habari, kuna msukumo, akatoka,
akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia
akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia
na kuketi katika majivu.
na kuketi katika majivu. Endelea.
Naye akapiga mbiu,
Hapo ndio nataka. Hapo akasema watu wa Tausa sikieni.
akatangaza habari
Akatangaza habari katika mji wa Ninawi na Tausa
katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme wa wakuu wake,
kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema
kusema, mwanadamu asionje kitu,
mwanadamu asionje kitu kabisa, wala mnyama,
wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji.
wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile. Salimia mtu mwambie wasile. Makundi ya kondoo, ya mbuzi, ya ng'ombe, watoto wasinyonye, wasipewe nyonyo, kila kitu ikitaka kufa ikufe. Akatangaza kufunga. Ambia Bwana Yesu, inua mkono wako, nisaidie, niwe ni mtu wa kusikia neno lako, niwe ni mtu wa kufunga na kuomba. Hebu rudisha mkono wako chini. Bible inasema akatangaza, akatoa amri. It was an order. An order is not challengeable in court. Any Kenyan court. An order. Hallelujah. Na watu wa Mungu wakafunga. Bible inasema Mungu akangeuza hasira yake na watu wa Ninawi wakapona. Pigia Yesu makofi. Mtu wa Mungu lazima uwe na wakati wa maombi, lazima uwe na wakati wa kufunga. Kitabu cha Danieli 6:10
Inasema hata Danieli alipojua
inasema hata Danieli alipojua Dario ametoa amri
ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa,
ya kuwa yale maandiko yametiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake,
akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
na madirisha katika chumba chake yamekuwa yamefungwa kukabili Yerusalemu.
Akapiga magoti mara tatu kila siku,
He was doing that thrice a day.
akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea.
Akasali, akashukuru mbele za Mungu kama ilivyokuwa desturi yake. Uliza mtu desturi yako ni gani? Mambo yanapoharibika, wewe unaanza kupiga kelele. Mambo yanapoharibika unaanza kukimbia, haki yetu, haki yetu, haki yetu. Naye mchungaji anakuona, anakushangaa wewe mtu. Ungekuwa umeingia chumbani, unamwambia Bwana, hebu sikia, hii barabara haina daraja na hatuwezi kuvuka pande ile. Bwana, sikia kilio chetu katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana ukanguze watu, haijalishi nini. Haleluya. Lazima watu wa Mungu tuwe ni watu wa kuomba. Danieli wakiwa captivity, wakiwa wamechukuliwa mateka, Bible inasema wakati Dario alitoa amri, akaingia katika chumba akamwomba Mungu jinsi ilivyokuwa na desturi yake. Kuwa na desturi ya maombi. Ambia mtu akuwe na desturi ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapoenda kutamatisha, sifa na kuabudu. Paulo na Sila wakati walitoa zile mapepo zilikuwa katika ule msichana, walishikwa na wakawekwa katika gereza. Hiyo ni katika kitabu cha Acts 16 and 25. Silaha namba 4 ni kuabudu na sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unastahili wewe Simba wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Uko kwa hali ngumu, unamwambia Bwana haijalishi, haijalishi wewe ni Mungu mkuu, it doesn't matter, unamwabudu Bwana. Wakiwa pale, wakiwa kwa shida, hebu sikia.
Wanaimba Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ika. Hebu sikia Paulo vile walikuwa wanasema.
Lakini panapo usiku wa manane,
Lakini panapo usiku wa manane, hebu fika pale. Ningeomba hii maombi ya usiku wa manane tuwe rafiki naye. Ambia mtu kuwa rafiki na maombi ya usiku wa manane. Panapo usiku wa manane, Paulo alikuwa anafanya nini?
walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia.
Walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia, kumwambia unastahili hata tukiwa katika gereza, hata nikiwa mgonjwa Bwana unastahili, hata mtoto akifukuzwa shule unastahili, wewe Bwana unastahili hata katika uchumi wa Kenya.
Amina.
Na Bwana analeta njia pasipo na njia. Hebu endelea.
Nyimbo za kumsifu.
Nyimbo za kumsifu,
Na wafungwa wengine
na wafungwa wengine walikuwa wanasikia.
walikuwa.
Haleluya. Unaimba haleluya, tumwambie Bwana asante. Haya, inua mikono tumwambie Bwana asante. Oh, wewe ni Mungu, mwambie Bwana asante. Yaani hali ni ngumu, lakini unamwambia Bwana ni asante. Paulo wanasifu Bwana, wamefungwa katika gereza, hawana furaha, ni mahali wamefungiwa. Na nikuja kukwambia mtu wa Mungu, ukiwa katika hali za aina hiyo, msifu Bwana na utaona kila minyororo inaenda kukatika. Utamaliza tu kusifu na ukiangalia kwa simu unaona confirmed.
You have received.
Haleluya.
Amen.
Unaanza kusema siku zote tunaimba zile.
Yesu ni Bwana.
Haleluya. Unamwambia Bwana ni asante. Haijalishi wamekufungia wapi, haijalishi uchumi uko namna gani, lakini tunaye Bwana anajibu maombi. Haleluya. Zaburi wa 22 na mstari wa 3. Nitamalizia 5. Kuna shida? Nani anasikia njaa, inua mkono. Ama unaendelea kupika ugali nyumbani, leta akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni ya muhimu, itatusaidia.
Na wewe umtakatifu
Na wewe mtakatifu
uketie juu ya sifa
uketie juu ya sifa za Israeli.
za Israeli, baba zetu walikutumaini wewe,
Baba zetu walikutumainia wewe,
walitumaini na wewe ukawaokoa.
walitumaini na ukaokoa. Tunahitaji kukaa katika sifa, wapendwa. Hii ni silaha tosha ya kumpinga shetani. Hii ni silaha ya kumwambia shetani hauna nafasi katika nyumba yangu, hauna nafasi katika huduma yangu, hauna nafasi ndani ya maisha yangu. Haya, ya mwisho sasa, hiyo ni ya mwisho. Kutoa sadaka na fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua tukifika kwa kutoa ndio sasa mtu ana tunatola tunapelekea Pastor Kabale na mke wake. Kiona mama amesukwa ni ile pesa ulitoa. Wewe ukileta pesa hapa, ukileta kwa madhabahu, usahau mambo ya kuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa ni zaka na fungu ukileta, ambia Bwana ni asante. Ukipiga hii nyumba paa yote, ambia Bwana ni asante. Ukiweka tiles wewe peke yako, ambia Bwana ni asante. Haleluya. Usio Mungu wako asoko ati mimi ndio niliweka hizi tiles nyinyi. Wachana na. Niliona hapa nikashangaa. Yeremia anasema nini? Hebu someni. Aha. Ujisifu kama unamjua nani? Sio kujisifu kwa maana umeleta tiles hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi wamedanganywa na shetani juu ya kutoa. Lakini wacha nikwambie, kama umwaminifu wa kutoa fungu na sadaka, hautapungukiwa, hautaomba. Na Bwana anakuitisha ile ulicho nacho. Umepata 100, lete fungu la 10 ya shilingi 10. Bwana Yesu asifiwe.
Unalipwa 15,000, 1,500 lete hapa. Ningeambia mchungaji Zaia nipatie kitabu ile ya fungu, ungeshangaa. Hebu uliza mwenzako kama amesikia hayo. Mimi sitaki kuangalia. Sitaki kuharibu, mimi ninawacha huku lakini nawacha na neno. Si tulisema neno la Bwana ni nyundo, ianze kukugonga gonga. Lete fungu la kumi, kuwemo chakula nyumbani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende kwa maandiko. Malachi 3:10. Na nikwambie faida mbili za kutoa ama tatu. Na nimalizie. Hii injili ni tamu bwana, Reverend, hii ni tamu.
Yes.
Nitakuja huko tena.
Karibu.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni Bwana. Umefika 3:10.
Leteni zaka kamili ghalani.
Leteni zaka kamili. Hebu sikia, wewe umesikia? Lete nini? Nini? Nataka hapo kamili. Leteni zaka kamili ghalani. Bwana Yesu asifiwe. Leteni zaka kamili kanisani. Leteni zaka kamili kwa madhabahu. Kwa maana madhabahu na zaka haziachani. Ambia mtu madhabahu na zaka haziachani. Zinapendana sana. They love each other. Sijui wanaitana baby ama nini. Madhabahu na sadaka. Hallelujah. Sijui wanaitana baby ama wanaita nini? Love. Haziachani kabisa, kwa maana Bwana anapenda kuabudiwa na zaka, anapenda kuabudiwa kwa kutoa fungu la kumi. Patie Bwana sadaka ya makofi. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula cha kutosha nyumbani mwako. Pia mtu akuwe mwaminifu kwa kutoa. Hii ni silaha inatosha. Hebu soma pale pale, kuna vile inasema.
Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu,
Sasa alafu hapo mbele,
mkanijaribu kwa njia hii,
mkanijaribu kwa njia hii,
asema Bwana wa majeshi,
asema Bwana wa majeshi,
mjue kama sitawafungulia
mjue kama sitawafungulia
madirisha ya
umuhimu mmoja. Ukileta zaka kamili nyumbani, madirisha yatafunguliwa, baraka zitakuja, amani itakuwa, magonjwa itatoweka. Hebu endelea mama.
na kuwamwagieni baraka,
Yaani plenty, yani baraka zimwa. We, hebu tuelewane. Wakati kitu inamwagwa inamaanisha nini?
Bila kipimo.
Eh?
Bila kipimo.
Eh?
Kingi.
Sio kingi, kimejaa. Kimejaa. Mto umejaa. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni kingi, kiko kwa utele. Yaani mumwagiwe baraka na Bwana. Mumwagiwe na baraka za degree, mumwagiwe baraka za amani ya ndoa na afya njema. Huyu ni Bwana anasema Bwana wa majeshi. Anasema yeye si mwanadamu ati adanganye. Yeye si mtu ati aseme uongo. Bwana wa mabwana anasema leteni munijaribu mimi. Hebu malizia hapo.
hata isiwepo nafasi ya kutosha.
Ambia mtu hakutakuwa na nafasi ya kutosha. Tunapokuwa waaminifu kwa kutoa zaka, hakutakuwa nafasi. Yaani vitakuwa vingi. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono useme, Bwana, mimi ni tajiri. Umenipa utajiri. Nitakuwa mwaminifu kwa kutolea. Wacha nikwambie mpendwa, sisi tulitoka ile darasa ya kukumbushwa mambo ya kutoa. Mchungaji, pesa nikipata message iko hapa inaenda kwa askofu. Hiyo iliisha. Na sisi tunakaa na mama iliisha. Sasa mama juzi ujiona anafanya kazi, namwambia na wewe toa yako. Wewe unatoa yako. Huyu yako kuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe unapata fungu lako na inaishia kule nyumbani, inaishia kwa mahitaji yako. Mahitaji ya kwanza leta ghalani mwa Bwana. Hata ile itabaki, hata kama itakuwa kidogo, yani utaona vile Mungu ataiongezea. Pigia Yesu makofi.
Umemaliza hapo? Mstari wa 4 ndio imesema nini?
Mstari wa
Achana nao. Sasa leteni. Mpendo, kuwa mwaminifu kwa kutoa. Wachana na siasa ya watu. Hujaitwa kwa madhabahu, ukiitwa tutakuheshimu. Kuwa mwaminifu. Kama ni mtu wa mshahara, kuna watu wa pesa hapa, inua mkono. Simuinua ndugu, siinue mkono. Wewe mnatuogopa. Inua mkono kama ni mtu wa pesa. Pigia Yesu. Kumbe wako wengi, pigia Yesu makofi. Kazi yenu ni pesa hata kama imenyongwa huko kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwaminifu ndugu. Juzi nilikutana na jamaa mmoja rafiki yangu, kaniambia kama inawezekana nipewe ile total deductions, nipewe na wabaki na neti. Sasa ni kweli? Ile neti ndio kidogo, kukatwa ndio kwingi, lakini tuko na Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaamini Mungu mkuu.
Yes.
Na nikiwa katika haya madhabahu miaka inayokuja, Mungu atakushangaa. Endelea kuwa mwaminifu.
Amen. Oh yes.
Tuendelee kufanya kazi ya Bwana bila manunguniko. Hata mwimbaji aliimba. Somee mstari uko pale. Exodus 23 na mstari wa 25. Nataka nikwambie ni mbili za kutoa. Exodus Kutoka 23:25.
Inasema, nanyi mtamtumikia Bwana
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu,
Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako
naye atalibarikia chakula chako na maji yako.
na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Sikia, unapomtolea Bwana, umuhimu wa kwanza, Bwana atakubariki, hata kuondolea magonjwa. Ukiendelea hapo, endelea.
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba
Apata mtu wa kuavya mimba, wa kuharibu mimba, wala aliyetasa.
wala aliyetasa
Tutakuwa tunazaa double double. Everything in double double, double double, anointing double double, double double, employment double double, double double, amani double double, double, masomo double double, double.
katika nchi yako.
Ni mimi nimesema.
Na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Nakwambia utakaa hapa unakula vitu vizuri bwana. Sipigie Yesu makofi. Wapendwa, nimekufundisha jinsi utakuwa unakabiliana na vita ya dunia hii. Na Paulo akiongea na Wakorintho akawaambia, ingawaji tunaenenda katika mwili huu, tunatembea katika mwili huu, vita vyetu sio za mwili na damu. Haleluya! Hatupigani kama vile wanapigana, hatutapigana mangumi, hatutapigana na mdomo. Zana zetu za vita ziko na uwezo katika Bwana za kubomoa, za kuharibu kila falme. Usiku wa manane unaamuka na kubomoa kila madhabahu ambayo imejengwa ndani ya maisha yako. Si Bwana wa amani awabariki. Naomba Reverend akuje umalizie na munitume salamu jamaa. Amen.
Isn't that powerful? Isn't that powerful? Hallelujah. Basi tusimame tumwambie Bwana asante kwa ajili ya kunena nasi. Zungumza na Bwana tu moja kwa moja, kwa sababu amekuzungumzia. Nena naye tu, mwambie Bwana asante kwa kunifundisha. Mwambie Bwana nimesikia, Bwana umenena nami, nimekuelewa. Ninaomba Bwana unisaidie. Una mambo mazuri kwa ajili yangu, una mipango mizuri kwa ajili yangu, umekusudia kunitenda mema. Asante Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa kunileta. Ongea naye tu, nena naye tu, zungumza naye baba yako.
Ni baba yako, mwambie Yesu kwetu ni rafiki, ni rafiki yako. Nena naye, zungumza naye, fungua moyo wako tu, mwambie Bwana, hakika umenihudumia. Mwambie asante Bwana, hakika umenena nami, nimesikia. Mwambie Bwana, umenena nami moja kwa moja. Bwana, mwambie Mungu, nimesikia neno lako, nisaidie sasa katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru Baba, asante kwa kuwa umeniona. Mungu umenitembelea Baba, umenisaidia Baba, asante kwa kunileta, asante kwa kuwa ulinisukuma nije. Tazama jinsi alivyo mwema Mungu, alikusukuma uje leo kwa sababu kuna mazuri alikuwa ameandaa. Amemtuma mtumishi wake ili aweze kunena mausia ya Bwana. Hii ni kazi ya Mungu mpendwa, hii ni kazi ya Bwana, hii ni kazi ya Bwana. Ujumbe huu Mungu alikuwa amekusudia tuusikie, na ndio maana akamtuma mtumishi wake alete ujumbe huu. Alijua tuna uhitaji. Baba, asante Bwana Mungu, umetusaidia umbali huu Bwana, umetenda ni wewe Bwana wa baraka, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu uliye hai, asante kwa ahadi zako ambazo ni aminifu Baba, ahadi zako ni za kweli, ndio na amen. We thank you, Father, and we give you glory. There is none like you. Father, you have spoken to us. God, we thank you. Holy Spirit, we worship you. Thank you, Father, for the good future that you have for us. Lord, we are ready to take us there, take us there, oh Lord, take us there, Heavenly Father. Tuinue Bwana, tusaidie. Umetufundisha silaha Bwana za safari, vita vya kiroho Bwana, umetufunulia ni jinsi gani ya kufaulu e Bwana katika safari hii. Tunakushukuru Bwana kwa maana Mungu unaweza yote. Asante Bwana, tunakushukuru kwa kuwa umetenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuabudu. Amen. Tukae. Haleluya. Haleluya. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu, wakati mzuri sana ambaye ametutendea. Wangapi wanatoka Kitui? Hebu inueni mkono watu wanatoka Kitui. Unaona baba, watu wa nyumbani hao. Kitui.
Kwanza Yesu. Asante. Hao tutaonana baadaye.
Magedhi ingi.